Ona ni bango linalokuhamasisha Mtanzania juu ya jumbe zifuatazo. Kwanza, bango linasema tuepuke uviko 19, tuchanje kwa pamoja ili tuilinde Tanzania. Hakuna rais anayeapa kuliteketeza taifa lake isipokuwa huapa kuilinda nchi yake, na ndivyo ilivyo kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Aliapa kuilinda Tanzania, aliapa kuendeleza amani ya Watanzania. Amekwambia chanjo ya uviko 19 ni salama, basi twende tukachanje. Lakini bango linaendelea kusema sensa ya watu na makazi jitokeze kuhesabiwa ifikapo mwezi wa 8 mwaka 2022. Tanzania tutakuwa na zoezi la sensa ya watu na makazi. Unahamasishwa Mtanzania mzalendo kwenda kujitokeza kushiriki zoezi la sensa ya watu na makazi. Bango linaendelea kusema jiunge na bima ya afya ili kuepuka gharama za matibabu. Unahamasishwa Mtanzania mzalendo mwenye mapenzi na nchi yako uende ukajiunge na bima za afya.
Malengo ya safari hii ni kwenda kuhamasisha jumbe tulizonazo kwa Watanzania, kwa sababu ni ule uelewa mdogo wa kile tulichokibeba kwa Watanzania. Ndio maana tukaamua kujitoa kwenda nasi kuongeza uelewa juu ya jumbe tulizonazo kwa jamii yetu ya Tanzania. Lakini pia tunawahamasisha uzalendo. Uzalendo unajengwa na familia. Kwa hiyo familia zetu ziende kuandaa jamii ya kizalendo, ndipo tutakapozalisha viongozi wazalendo. Tumeamua kutumia miguu kwa sababu tumfikie kila mwananchi ambaye tunayekutana naye, kwa sababu bango likiwa kwenye gari mtu hawezi akalisoma vizuri. Lakini pia gharama zetu sisi ni miguu yetu, ndio gharama zetu. Kwa hiyo tuliamua kutumia miguu kwa sababu ya kuendana na uhalisia wa mwanadamu. Kwa hiyo tunatumia miguu ili kukutana na kila mwananchi tutakaye kutana naye njiani. Zunguka mikoa, huu mkoa wa Songwe ni mkoa wa 11, kwa maana ya kwamba tulianzia mkoa wa Shinyanga, tukaenda Simiyu Mara, tukaenda Mwanza Geita, Geita tukaingia Kagera Kigoma, Kigoma tukaingia Tabora Katavi, Katavi tukaingia Rukwa, Rukwa tumeingia Songwe. Mpaka sasa tumetembea takribani kilomita 3428 mpaka hapa tulipo mkoa wa Songwe na mji wa Tunduma, na tunaelekea Mbeya. Taraji kuizunguka nchi kwa miezi 10 na mpaka sasa tuna miezi 4, lakini hitimisho letu ni baada ya ni mwezi wa 9. Mwezi wa 9 tunataraji kuhitimisha. Changamoto ni nyingi, ikiwepo kupoteza fahamu, labda kudondoka, kizunguzungu kwa sababu ya kutembea umbali mrefu, lakini pia jua, mvua, milima, lakini pia changamoto zingine ni kulala na giza na mapori kuyapita, hizo ni changamoto.
Kilichonisukuma mimi kutembea nchi nzima kwa miguu ni ule uelewa mdogo wa jamii yetu ya Kitanzania juu ya jumbe tulizobeba. Iwe chachu kwa wasichana wenzangu. Kuna wengine wanaweza wakasema wanawake hatuwezi kufanya kazi ngumu, ila wanawake tunaweza kufanya kazi ngumu, kazi ya aina yoyote tunaweza, na pia tunaweza kufanya kazi kama hii mimi ninayofanya ya kutembea kwa miguu nchi nzima. Hiyo pia ni kazi ngumu mojawapo, lakini najitahidi ili niwatangulize wenzangu kwamba na sisi tunaweza kufanya kazi fulani. Ukiangalia kuna wanawake wanagonga kokoto, kuna wanawake wanachimba dhahabu siku hizi, na kuna wanawake wanaendesha magari ya masafa marefu, ambapo pia ni kazi ngumu mojawapo, lakini wamejitolea na wameweza kuvifanya hivyo kazi. Na kiukweli kwa moyo wangu kabisa, wanawake tunaweza kufanya kazi ngumu, na ile kauli ya kusema wanawake ni viumbe dhaifu, mi nadhani iondoke. Kwa upande wangu binafsi, wakati naanza hii safari ilikuwa ngumu kidogo, mpaka ikafikia wakati Nikalazwa hospitali, na maana miguu ilijaa maji, ilivimba. Kwa hiyo nililazwa kama siku 3. Nililazwa, pamoja na kulazwa pia niliwekewa madripu ya maji kama dripu 6 za maji. Kwa hiyo nilivyotoka pale niliambiwa nipumzike kama mwezi mmoja. Lakini kutokana na safari yangu ni ndefu na tunakoenda bado ni parefu, nikasema hapana, siwezi kupumzika mwezi mzima. Nikapumzika kama siku 3, nikaendelea na safari. Lakini namshukuru pia Mwenyezi Mungu, nilivyoanza tu safari kwa mara nyingine, nilipopumzika nilikuwa sawa, na hiyo changamoto ya kujaa miguu maji, kuvimba haikujirudia. Lakini unakuta labda unapoteza fahamu kwenye eneo ambalo kidogo haina makazi ya watu, unadondoka ghafla, ile kizunguzungu kwa sababu ya kutembea umbali mrefu, pia jua kali. Lakini ni changamoto ambazo tunakutana nazo, mvua, mapori, unatembea usiku mpaka saa 7 za usiku uko njiani unatafuta makazi ya watu. Lakini tunapambana, nia na lengo tufikie dhumuni letu tulilolipanga na sio kukata tamaa. Tupunguze siasa. Kwa hiyo na si sana Watanzania wakajiunge pia na bima ya afya na uzalendo. Sasa tusipige makelele kwamba jamani serikali wanafanya hivi wanafanya, hapana. Kwenye familia zetu bado hamna, yani vitu fulani fulani havijakaa sawa. Kwa hiyo tunatakiwa tuwalee watoto wetu, watoto walelewe katika mazingira ya kizalendo, ili pia baadaye tupate watumishi wazuri, jamii bora ya.
Ya taasisi hii ni kukuza uzalendo kwa viongozi ambao wanatumikia wananchi, zeni kuhamasisha watu kutunza mazingira kama hivyo alivyoongea nanili Mr. Richard.
Kuwashukuru sana wazalendo kwa moyo wa dhati mliojitolea kwa matembezi haya ambayo ni ya kizalendo kweli kweli. Mimi kama mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Tunduma niwakaribishe kwenye halmashauri yangu na karibuni sana muweze kuhamasisha ujumbe mlioutoa hapa tuweze kuutekeleza kwa vitendo. Lakini nawatakia safari njema huko mnakokwenda, pia muweze kufikisha ujumbe huo kwa watu. Asanteni sana.
Hawa ni vijana wa Kitanzania ambao wanatokea katika taasisi ya Vijana Wazalendo. Wamekuwa wakizunguka nchi nzima, na mimi kama mkuu wa wilaya niliarifiwa kwamba nijiandae kuwapokea hapa, na huu sasa mkoa wa Songwe ni mkoa wa 11. Wanapozunguka wakitembea kwa miguu hawapandi gari, wana ujumbe. Kwa hiyo niombe tusikilize huo ujumbe.
Hongereni sana. Mwenyezi Mungu awatangulie. Najua safari mlionao ni ndefu na mnapita katika maeneo hatarishi. Kwa hiyo tunawakinga kwa damu ya Yesu Kristo iliyomwagika msalabani, iwafunike, mtembee na Bwana.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.